Mashakani niwe, karibu na wewe, na wewe, na wewe tu, Bwana wangu. Karibu, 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 Mungu wangu.
Asubuhi ya leo tawala Yesu, wewe ni mfalme. Haleluya, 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 haleluya.
Yesu ni mwema, anatuongoza kila itwapo leo. Haleluya, haleluya. Piga makofi na shangwe kwa yeye anastahili kupewa sifa, utukufu, adhama, shukurani ni vyake vyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakupa sifa Mungu wetu, tunakupa utukufu Bwana. Haleluya, pokea sifa zetu. Haleluya.
Na mpenzi mtazamaji wa WeMusic, tuko ndani ya kanisa la DIC na hapa tulipo tupo na mchungaji Pastor Ray. Tunataka azungumzie machache kuhusiana na tukio leo ambalo limechukua nafasi katika kanisa hili na tukio lenyewe ni la kusifu na kuabudu. Pastor, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa ningependa kufahamu huu utaratibu wa kufanya tukio hili la praise and worship ndani ya kanisa lako linachukua muda gani, kila baada ya muda gani?
Ndio. Tukio hili tumelianza mwaka wa 4 sasa, na ni kila baada ya miezi mitatu. Kwa mwaka tuna ibada 4 ambazo ni za kusifu na kuabudu peke yake.
Amina. Na wachungaji wengi wamekuwa wanakuwa wanachukulia praise and worship ndani ya kanisa kwa mtazamo tofauti sana, na kumekuwa hakuna nafasi hata za kufanya matukio kama haya, lakini kwa kanisani kwako tumeona kuna utofauti kidogo. Na kwa nini umelipa nafasi praise and worship ndani ya kanisa kwa baadhi ya muda huo na si vinginevyo?
Kwa kweli niseme kwamba inawezekana sana kusita, na naelewa kwa nini mara nyingi wachungaji tunasita, na hata mimi ni mmojawapo, lakini hasa ni kwa sababu kanisa limeondoka sana kutoka katika mstari wa zamani. Sasa hivi ukijaribu kukaa na kuangalia matukio mengi ya kusifu na kuabudu yamekuwa ni burudani zaidi kuliko hasa lile lengo la ibada, katika maana ya kwamba sio maana mbaya, tunapaswa kuburudika vile vile mbele za Bwana, lakini sasa tumeburudika moja kwa moja bila kukumbuka lile lililo kubwa zaidi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tuliamua kwa kuelewa kwamba kwa kweli ibada kwa Mungu, ibada ni kikao cha mtu na Mungu wake. Na kwa hiyo tunatengeneza tu mazingira ambapo tunapokaa pamoja, ingawa kweli tunaongozwa na waimbaji, lakini kila mmoja tunamtia moyo achukue wakati wake na Mungu katika kipindi cha kusifu na kuabudu.
Asante sana mchungaji, lakini labda una lipi la kuwaambia wachungaji wenzako ambao wamekuwa hawana utaratibu wa aina hii katika makanisa yao?
Nadhani cha kusema ni kimoja ambacho naamini wanakifanya, labda sisi tunafanya kwa utaratibu ambao ni tofauti, na lenyewe ni kusisitiza ibada. Mungu alituumba ili tuwe na ushirika, na mtu anapoanza ushirika tu na Mungu, ushirika wa mtu na Mungu katika ulimwengu wa roho ni ibada kwa Mungu, kwa sababu huwezi kuwa mbele ya uwepo wa Mungu na usiwe kwenye ibada. Na kwa hiyo kwa kweli niseme kwamba ndio kitu cha msingi watu wafundishwe Kumuishia Mungu wakati wote, kwa sababu tunapokuwa kwenye ibada wakati wote, hata masuala mengine ya nje ambayo sio mazuri, kufanya dhambi au nini, yanakaa pembeni. Na kwa hiyo muhimu zaidi, wala sio ibada ya mara moja, lakini kufanya ibada kila wakati. Sasa tunapokuwa tuna tukio kama hili, tunazungumza na watu, tulikuwa na semina ya Jumapili mbili kabla ya tukio hili, ambayo nilikuwa nazungumza tu juu ya ibada, juu ya maana ya ibada, juu ya kumfanyia Mungu ibada. Sasa ni jambo ambalo kwa kweli ni zuri ili watu wajue kwamba pamoja na utumishi tunaofanya, lakini mbinguni hatutakuwa na injili, hatutakuwa na mafundisho, hatutakuwa na kwenda kuwaona wagonjwa. Mbinguni itakuwa ni ibada. Na kwa hiyo tunaanza tukiwa hapa.
Amina.
Unastahili ni wewe Bwana.
Naam, mtazamaji wa WeMusic, tunaendelea kupata dondoo kutoka katika tukio la kusifu na kuabudu hapa kanisa la DIC. Na hapa niko na mwenyekiti wa timu ya kusifu na kuabudu ambao wameongoza tukio hili la kusifu na kuabudu mahali hapa. Brother, karibu jitambulishe, wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Filipo Abel Shijanga, ni mwenyekiti wa kikundi cha kusifu na kuabudu kinachojulikana kama Fountains of Joy.
Ndiyo. Amina. Mungu akubariki sana. Labda nimeona kwamba mmeandaa tukio hili na kumekuwa na wingi wa watu sana, ambapo hadi wametoka nje, yaani hadi kuna watu wamekaa nje. Mna malengo gani hapo mbeleni? Kwa sababu nimeona ni tukio ambalo mmeliandaa linahitaji watu wengi sana, lakini nafasi imekuwa kama ni ndogo. Mna malengo gani hapo mbeleni kuhusiana na matukio kama haya ambayo mnayafanya?
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa hatua tuliofikia na malengo ambayo tunayo, kwanza kama kanisa na pia kama kikundi.
Ndio.
Kwanza tunataka kuanzisha ibada ndani ya mioyo ya watu, na kulingana na changamoto ambazo zimekuwepo, tuna plani hapo mbeleni kuanza kufanyia matukio kama haya katika eneo ambalo ni kubwa, watu wafanye kwa uhuru, wakae kwa uhuru na watu wengine zaidi wafike. Kwa tuna malengo ya kupanua kufanyia katika maeneo makubwa zaidi, kwa sababu tunataka turejeshe ibada ya kusifu na kuabudu Tanzania.
Amina. Amina.
Yeah.
Mungu akubariki sana. Lakini hasa nataka nizungumzie kwa sababu tumekuwa na praise team nyingi sana ndani ya taifa letu Tanzania, lakini hata nje. Najua kuna wengi ambao mnawatazama na kujifunza kwao. Nyinyi mna kipi hasa cha tofauti unafikiri tofauti na watu wengine ambao wanafanya matukio kama kipi sana special kwenu?
Kwa kweli kitu special cha kwanza kabisa ambacho sisi tunajivunia ni kufanya ibada toka moyoni. Unajua kuna ile kufanya just to perform vizuri, watu watujue, watuone, lakini inakuwa na impact gani kwenye maisha yetu? Kwa tunafanya ili kwanza iwe na impact kwenye maisha yetu. Hiyo ndio tofauti ya kwanza. Kwa hiyo tunaangalia kumfanyia Mungu ibada kwanza kutoka ndani ya mioyo yetu, sawa katika viwango na ubora, lakini cha kwanza tunamaanisha nini toka ndani. Kwa hiyo tofauti kubwa na watu wengine ambao wanakuwa wanafanya ni kwamba wanakuwa wanafanya na intention ipi? Je, kuwafurahisha watu? Tunaweza tukaja kufanya kama entertainment, yes, tukaperform watu wakaonyesha viwango, lakini je, tumemgusa Mungu kiasi gani? Tunatamani kugusa moyo wa Mungu na tunatamani kumwona Mungu akishuka na kutugusa zaidi. Yeah.
Basi naomba nikuulize tu kidogo kuhusiana na wewe mwenyekiti, pia ni mwimbaji ndani ya timu ya kusifu na kuabudu.
Yeah.
Ni mwimbaji gani ambaye anakubaliki sana ndani ya taifa la Tanzania ambaye ukimsikiliza unasema kweli huyu ananikutanisha na Mungu?
Kwa kweli nampenda sana Bobby Johnson kwa sababu kwanza, unajua huduma ya kuimba inahitaji kunyenyekea sana. Wengi sana wakiingia katika huduma hii Kwa sababu unakuta wanapokuwa wanapata umaarufu au exposure wanakuwa wanainuka, lakini tangia nimemfahamu he is very humble person. Kwa hiyo huwa napenda sana kusikiliza pia nyimbo zake na huduma yake naipenda sana. Kwangu mimi kwa kweli namu appreciate sana.
Mungu akubariki sana. Labda una lipi la mwisho la kuambia praise team za makanisa ambayo yako mbalimbali? Kwa sababu nimeona nyinyi mna utaratibu wa kufanya kila baada ya miezi mitatu praise and worship. Sasa kuna praise team zingine katika makanisa yao hawana nafasi kama hii. Una lipi la kuambia, kuna nafasi gani ya praise ndani ya kanisa?
Kwa kweli nafasi ya praise team katika kanisa ni kubwa sana, kwa sababu inawaandaa watu kukutana na Mungu. Yaani ina uwezo wa kumchukua mtu na kumpeleka sehemu ambapo akakutana na kuongea na Mungu. Kwa hiyo wasifanye kama entertainment na pia wasifanye kama vile kuburudisha, wafanye wakiwa na lengo la kumgusa Mungu. Pia huduma kama hizi haziendi hivi hivi kwa experience au kwa mazoea. Lazima washuke wao watii wachungaji wao wanayoelekezwa, pia maombi. Kwa kweli maombi ni jambo la msingi sana, na sisi tumemwona Mungu sana, kwa sababu kila kati tunapoandaa tukio kama hili huwa tunakuwa na muda mzuri sana wa kuomba. Kwa hiyo maombi pia ni ya muhimu sana katika huduma kama hii. Kwa pia praise team zingine zijikite katika maombi na katika mazoezi pia.
Amina. Mungu akubariki sana na nashukuru kwa wakati wako na hongereni sana kwa tukio hilo ambalo mmelifanya, tukio la kipekee kabisa.
Amen.
Amina.